Rais Ashraf Ghani amewaambia wananchi wa Afghanistani katika ujumbe wa sauti siku ya Jumamosi anakusudia kupigana vita vilivyowekwa. Rais amesisitiza atahakikisha majeshi ya usalama yanatekeleza jukumu wakati ambapo wa Taliban wanaonekana kuwa wanakaribia mji mkuu Kabul siku kwa siku. Katika hali ya sasa, kipaumbele chetu cha juu ni kufufua upya nguvu ya vikosi vya usalama na ulinzi vya Afghanistan, alisema katika ujumbe wa dakika 2.5. Ujumbe huo wa Rais Ghani ulisambazwa kwenye akaunti rasmi ya serikali katika mitandao ya kijamii na kurushwa kwenye televisheni ya umma nchini Afghanistan wakati wa alasiri. Ujumbe huo ulifuta uvumi ulioenea huko Kabul kwamba Rais Ghani alikuwa anapanga kutangaza kujiuzuru na kuwaruhusu Taliban kuingia Kabul kufuatia kundi la wanamgambo kutangaza kusitisha mapigano. Kwenye stori nyingine, taifa la Canada lilisema siku ya Ijumaa litachukua hadi wakimbizi 20,000 wa Afghanistan, wakiwemo viongozi wanawake, wafanyakazi wa serikali na wengine wanaokabiliwa na vitisho kutoka kwa Taliban. Hatua hii iliyotangazwa na Canada imekuja wakati waasi wakionekana kusonga mbele nchini kote, wakiteka miji mikubwa. Hali nchini Afghanistan ni ya kusikitisha na Canada haitakaa tu, waziri anayehusika na masuala ya uhamiaji Marco Mendicino aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari. Wakimbizi hao watajumuishwa na raia wa Afghanistan walio katika mazingira hatarishi ambao bado wako nchini humo au ambao tayari wamekimbilia mataifa jirani. Wakimbizi hao ni pamoja na viongozi wa kike na wafanyakazi wa serikali, lakini pia inajumuisha watetezi wa haki za binadamu, watu wachache walioteswa na waandishi wa habari. Ndege kadhaa za wanaotafuta hifadhi zimeondoka na ndege ya kwanza ilitua Ijumaa huko Toronto, Mendicino alisema. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.